Tumsifu Yesu Kristo. Watoto wa Mungu, nataka nielekeze watu ambao mnaota ndoto unakutana nayo, you see, ile tunaita prophetic dream, ndoto ya kinabii. Yes. Unajua anything ambacho sauti ya Mungu ni sauti ya kinabii, because ikisema kitu maana yake huwa sio uongo, kinatokea. Maana yake ni nini? Unaweza ukawa uelewi sasa nikisema nabii nabii, kwa sababu wengi mmedanganywa kila nabii ni mwongo, lakini hebu ngoja niiweke hivi. Iko hivi, ukiota ndoto ikatokea, maana yake ni taarifa kutoka kwa Mungu. Ni Mungu alisema na wewe, of course. Sawa, kwenye ufalme wa giza kuna pepo ya utambuzi, anaweza yakagundua kitu yakakiona, kwa sababu yana uwezo wa kuaccess ulimwengu wa roho. Lakini kile unachoonyeshwa ndoto, kumbuka niliwaambia ni ulimwengu wa roho, si ndio? Ulimwengu wa roho hauna muda. Mungu alishagaangalia kila kitu mpaka mwisho wa dunia na anajua kila kitu na maisha yako. Kuna sehemu tu unafika unatakiwa kuweka choices wewe, na anajua ukichagua hiki utapatwa hiki, ukichagua hiki utapatwa hiki. Ndio maana inabidi umsikilize tu Mungu, kwa sababu yeye anajua kilicho chema zaidi. Sasa ukiona unaota ndoto za hivyo, hiyo pia ni moja ya alama ya kwamba wewe ni nabii. Sio kama umewahi kusikiliza ile video niliwahi kuweka, utajuaje kama wewe ni nabii? Sawa. Kwa hiyo hiyo huwa ni alama, lakini sio kila ukiota, kwa sababu kuna mtu ambaye ni nabii kabisa, amezaliwa nabii. Kuna mtu ambaye kapewa huduma ya unabii, ambao ni kila Mkristo ana huduma ya unabii. Umenielewa? Kila Mkristo ana huduma ya unabii, maana yake kila Mkristo ana uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Ukiona mtu kwa mfano anakuombea, alafu anakuambia mbona naona kama kuna kitu kwenye kichwa chako, ule ni ulimwengu wa roho. Usifikiri ameona kwa macho yake ya nje, maana yake ameingia kwenye ulimwengu wa roho, kaonyeshwa. Ukiona mtu anakuombea au anakuuliza, anakuambia kuna kitu nakiona, kuna tabia fulani hivi ambao unaificha. Ambao nimewahi kufanyia huduma wanaelewa hicho kitu. Au nakwambia mguu wako umewahi kuwa na shida, maana yake Mungu amenionyesha kupitia Roho wake Mtakatifu. Ule ni ulimwengu wa nini? Wa roho. Si umenielewa? Ule ni ulimwengu wa roho. Ule ni ulimwengu wa roho. Sasa ile huduma inaitwa ndo huduma ya unabii. Yaani huduma ya unabii ni uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho ukaangalia. Kuna muda mwingine Roho Mtakatifu anaweza akakwambia huyu mtu asipofanya hivi atakutana na hiki. Umenielewa? So usije ukafikiri hasa mtumishi ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu, kuwa makini na anachokisema, kwa sababu kuna muda ataongea ujumbe wa Mungu, wewe utachukulia mazoea. Ndio maana utapata madhara afu utarudi unalia. Simpo humu wengine ambao kuna watu wali left kwenye group kwa sababu ya ujumbe fulani niliousema, baada ya muda wanarudi. No way out. Kama ni Mungu amesema utarudi tu. No way out. Kama hautarudi hapo utaenda kwa mtumishi wake mwingine. Lakini you have to make sure unafuata. Maana yake ukiwa unaota hivyo, maana yake ni wewe ni una huduma ya unabii ndani yako, kwamba unabidi uwe serious na ndoto zako. By the way, hakuna ndoto unayoota ambayo sio ya kinabii, kwa sababu ni sauti ya Mungu. Umenisikia? Watu wengi sana lazima mjue hicho. Ndoto sio ndoto tu. Kumbe ni ndoto. Usiseme kumbe ni ndoto, utaingia kwenye shida. Ndoto yoyote unayoisikia mara nyingi sawa na shetani wana nani, lakini ndoto ya Mungu utaijua tu. Umenielewa? Mara nyingi inakuonyesha mitego ya adui, inakuonyesha tatizo. Mungu ndo tabia yake hiyo. Ndio maana ukiona tatizo kwenye ndoto usiogope. Umenielewa? Kuna watu mnaonyeshagwa matatizo, maana yake ulishughulikie. Unaonyesha kwenye ulimwengu wako wa roho kuna mtu anakufuatilia. Amina. So ninachojaribu kuambia ni hicho. We have to make sure we know that. Sijui umenielewa? So ukiona hivyo maana yake kuwa makini na ndoto zako. Kuna baba mmoja aliwahi kuota amevunjika miguu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, anachukulia kawaida tu. Baada ya mwezi kweli akapata ajali akavunjika miguu. Watumishi anakuja kuambia wanamshangaa. Lazima tuwe watii. Shida watu hawajaelewa ndoto ni nini. Ukijua tu ndoto inatafsiri kitu gani, ukiota tu utajua hapa natakiwa kufanya nini. Shida watu akili zimegoma kuelewa ndoto ni ulimwengu wa roho. Watu wamekataa kwenye akili zao kuelewa kwamba ndoto ni sauti ya Mungu pia sometimes. Kwa wamekataa hiyo kitu, ndio maana wanashindwa kuelewa. Anaota kila siku anauliza maswali.
Kuna watu mnaoteshwa vitu vipo very clear. Sikatai mimi kuuliza kwa sababu kuna karama ya kupambanua roho. Sio kila mtu anayo. Sikatai kuuliza, lakini hebu muulize kwanza Roho Mtakatifu. Unajua kuna karama Mungu atakupa wewe kwa sababu una tamaa, unatamani. Kwa mfano unapewa ndoto unatamani ujue na unashindwa, unaenda kwa mtumishi, lakini ukienda kwa mtumishi ukitafsiriwa ndani yako unakuwa unaona kama Roho Mtakatifu unahitaji. Atakupa hiyo karama ya kupambanua roho. Mwisho wa siku utakuwa unazielewa wewe mwenyewe. Of course kuna ndoto my friend utaota na hutaielewa sasa hivi. Utakuja kuielewa muda wake ukifika. Ndoto nyingi sana mimi nimeota ambazo sikuwahi kuzielewa. Ila muda ulivyofika tu tap, tayari Roho Mtakatifu anakukumbusha nilikuwa namaanisha hiki. You see. Mfano mimi niliwahi kuota nikiwa mdogo tunacheza na kwenye nyumba hizi mavijiti ya kujificha ficha yale, sijui kombolela sijui nini na mavijiti. Unajua utotoni kuna michezo ya hatari hatari. Wakati nacheza sasa ile binduki, yes, binduki, ila mnachukua bunduki bunduki bunduki, mmechukua kijiti, limti, wengine wanachukua hata vyuma. Yani wakati nipo kwenye nyumba naelekea kwenye kona nipige kona, nikakumbushwa na Roho Mtakatifu. Kuna ndoto niliota, alikuja mtu ana limti mbele limechongoka akanichoma tumboni. Nilivyokumbuka nikasimama. I'm telling you the same guy alikuja pale. Fuu! Kama ningeendelea kwenda nisingeitii ile sauti ambayo niliipokea ndoto. Unajua watu mnadharau ndoto. Kumbuka Mungu alisema kupitia ndoto. Watu mnataka kusikia sauti ya Mungu, Baba sema, Baba sema. Kila siku anasema na wewe kwenye ndoto na utaki. Unataka asemeje sasa? By the way, nataka niwaambie, yule jamaa alikuja kweli na mti ulikuwa umechongoka vile vile. Kama nisingefuata ile sauti angenichoma tumbo. Na pengine sijui what was going to happen. Kama Mungu aliniepusha kwenye kile kitu, maana yake ulikuwa mpango wa shetani. Sio kama mnanielewa wazee. Watumishi. Sio mnanielewa? Oh, Mungu atusaidie tuelewe. Hiki kitu nitasemaga, yani kitu ndoa nakisema jamani, lakini watu hawanielewi. Ndugu yangu, ukiota ndoto kuwa serious, usiseme ni ndoto au anaota tu, ndoto za kawaida, ndoto za kawaida. Hakuna kitu kinaitwa ndoto ya kawaida. Hakuna, hamna mambo ya kawaida. Kumbe ni ndoto. Yaani nimeshtuka asubuhi. Kuna mwingine anakuambia nimeota leo nakimbizwa, kaja mtu kanichoma kwenye tumbo. Nimeshtuka kumbe ni ndoto. Nikasema asante Mungu. Wewe ni mgonjwa. Nikwambie tu wewe una shida. Yaani wewe una shida, una shida. Eti ni ndoto tu. Namshukuru Mungu ni ndoto tu. Mshukuru Mungu umenifunulia hii hatari. Ingia kwenye maombi kuitengua. Kuna muda tunaota hivyo, unaamka unamuuliza Mungu, wewe nifanye nini? Ndio, nashukuru umenionyesha. Naomba maelekezo nifanye nini? Ukiona muda mwingine Mungu anajibu kwa ukimya. Ukiona kimya maana yake ombea hicho kitu kitengue. Unadhani huyo mtu ambaye alivyoota mara tatu anavunjika mguu, na yeye angekuwa anashtuka kama wewe ndugu yangu Ashura Magego, unashtuka unasema, hey, kumbe ni ndoto. Unaota tu umevunjika miguu. Hey, kumbe ni ndoto. Unaota tu umevunjika, hey, kumbe ni ndoto. Unakuja unavunjika miguu. Unaanza kumlaumu nani sasa? Na hapa ndo Mungu ameniacha baba, mbona umeniacha baba? Amekuacha wakati alisema na wewe. Biblia inasema kwenye Mika kule kitabu cha Mika nadhani 3:7 kwamba Mungu hataruhusu kitu chochote kipite bila kumwambia nani? Nabii wake. Kwenye Agano Jipya sisi wote ni manabii, ndio maana wote tuna huduma ya nini? Ya unabii. Yaani wote tunaweza kusikia sauti. Nabii kazi yake ni kusikia sauti ya Mungu na kukuletea wewe au kuona kile Mungu anataka uone, si ndio? Nabii anakaa katikati ya mwanadamu na Mungu. Sasa hivi sisi tunaweza kusikia direct moja kwa moja, japokuwa bado kuna manabii. Kama usikii unaenda kwake, lakini usiende kama kwa mganga. Naomba mtumishi, naomba uniangalizie. Kuna watu walikuwa wananiambia naomba wewe unadhani mimi naweza kuangalia kwa my will kwamba naweza kuangalia nikitaka mimi naona? Ni Mungu. Yes, Mungu akiruhusu nikaona nimeona. Kama sijaona, alafu kuna vitu nitaona sitakwambia. Sio kila kitu nitaona nitakwambia. Kuna watu tu Mungu anakwambia kwa imani yake ukimwambia hata lala, hata hama nyumba huyu, muache. Ndio maana inabidi uwe na imani. Kuna vitu hautavipata kwa sababu ya imani yako. Kuna vitu Mungu hatupi kwa sababu ya imani zetu. Kuna watu Mungu anatamani awape utajiri, lakini imani yako my friend, unaacha kwenda kanisani kwa kiwango cha imani ulichonacho.
Unaacha kwenda kanisani. Imani ni maarifa ulionayo. Yes. Ndio maana inabidi uwe na maarifa. Kama unataka vitu kutoka kwa Mungu, panda kiwango cha maarifa. Utamlaumu tu, hawezi akafanya. Kwani Biblia inaposema kwamba nimewatumia mstari wa Yohana 15:7 jana nikasisitiza msome, na huu ulikuwa ni ujumbe. Aha, yes. Wakati nilikuwa nasali, Roho Mtakatifu akaniambia kitu kama hicho. Nikachukua nikaandika pale. Hata nilikuwa sisali, nilikuwa nimekaa tu natafakari. Maana yake ni nini? Kama Mungu anajibu sawa sana neno lake ndani yake, kuna majibu hata kupa kwa sababu maarifa yako ni madogo. Kwa sababu akikupa utapoteza. Hebu ngoja nikwambie hivi, mtoto kwa mfano katoto kako ka miaka 10 au ka miaka 5, si ndio? Sawa. Ukikapa 10,000 ukakaambia nimekupa zawadi hii mwanangu, kachukue chochote unachotaka. Kakienda maduka, kakienda njiani huko, sikanaweza kakutana na jamaa akaichukua akakapa buku na sikasione shida, kakaambiwa nikupe hii hela kubwa. Ndivyo ilivyo, kwa sababu una maarifa, kuna vitu Mungu hatakupa. Si vitaibwa, utadanganywa, vitachukuliwa kirahisi sana. Umenielewa? Yes, ndio maana kuna vitu Mungu hatupi. Hatupi kwa sababu maarifa hatuna. Ndio maana inabidi ujitahidi kusoma neno. Jana nimwambia somee neno. Angalia idadi kubwa ya watu jamani, hamsomi neno hata kitabu kimoja mwezi mzima. Nilisema uwe ujitahidi hata usome sura 2 kila siku basi. Kwa kawaida ni sura 4, lakini kama unaanza anza na sura 2. Ukisoma sura 2 kwa mfano kitabu chenye mfano Mathayo nadhani ina sura 28 kitu kama hicho. Maana yake mbili mbili si siku 14, wiki mbili umemaliza Mathayo yote. Kwa kawaida mwezi mmoja jitahidi basi usome vitabu hivi ambavyo vina sura fupi ya 20 sijui 10 na kitu. Soma hata viwili. Amina. Amina watoto wa Mungu. Tujitahidi sana. Amina. Na tujitahidi tusome kwenye Biblia. Hakikisha na Biblia kwa sababu nimeanza kufuatilia. Kwa mfano jana nikabidi niingie kuangalia translation ya Kiingereza mstari mmoja kwenye kitabu cha Danieli. Nikakuta kwenye Biblia ya kwenye simu haipo, hiyo sura haipo. Umenielewa watoto wa Mungu? Hiyo sura haipo. Maana yake usitegemee sana hizi za kwenye simu. Kama nunua Biblia, jitahidi tu. Lakini kama upo sehemu, mfano kuna watu humu hapo wako Oman huko, ukiona na Biblia tu wanakukarabati. So you can just read in your phone. Uliza sometimes. Ninachojaribu kusema ni nini mimi? Kuwa makini na maarifa. Mtu asiye na maarifa kuhusu ndoto, huyo hawezi kuitii sauti ya Mungu kwa sababu atasema, kumbe ni ndoto. Nikashtuka nimeogopa kweli, kumbe ni ndoto. Hilo jambo kweli limetokea kwenye ulimwengu wa roho. Unaonyeshwa kwamba it is coming, it is coming, inakuja, inakuja, inakuja. Ni hatari sana ukiona ndoto unairudia. Inajirudia, ni hatari. Take your time, pray for that. Take your time, pray, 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 pray. Shalida malgedia, shateli paragoske bedia. Leba bando rabo saka peli kopelia ande. Shelina markuske pelida ande liko sietedia. Mwenye ufahamu na asikie nini Roho wa Mungu anataka usikie. Kuna watu wengi maisha yenu yameharibika kwa sababu hamkutii ndoto. Kuna watu wengi sana hampokei maombi yenu kwa sababu mmekataa kusoma neno lake, mmekataa maarifa yake. Kuna sala moja ambayo Mungu anataka uisali, ambayo niliituma jana kwenye lile grupu la kunena kwa lugha. Nadhani nitaituma hata humu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Yes. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna maombi utaomba hutapokea kwa sababu maarifa ulionayo hayawezi kulinda hicho kitu ambacho utapewa. Huwezi ukampa dhahabu mtoto wa miaka 5 kwa sababu ataichezea na watu wazima wakiiona wataiiba. Huyo utampa jiwe. Yes. Kuna watu mlipaswa mbebe dhahabu, lakini mna mawe mikononi mwenu. Kwa sababu gani? Maarifa yenu. Maana yake kama huyu baba alimpa jiwe huyu mwanaye, anasubiri akue kimaarifa ili ampe dhahabu. The problem ni kwamba umekataa kukua kimaarifa, umeganda hapo. Unafikiria kwamba mambo ya Mungu Bwana ni kwenda kanisani tu. Ufikirii kwamba kuna kusoma vitabu, kuna kusoma Biblia, kuna kusikiliza mafundisho kama haya. Audio unalalamika ni ndefu sana. Kuna muda unatamani umshauri mtumishi fupisha, lakini kuna wenzio wakianza kuisikiliza ile audio mpaka inaenda kuisha, hawajui hata imeisha saa ngapi.
Hawa ndo watu ambao wameshafunguliwa macho yao ya rohoni. Kuna dada mmoja ananiambia jana baada ya kumpa ujumbe, I'm telling you, Roho Mtakatifu anasema kupitia hii madhabahu. Yaani you have to trust it. Yaani no way out. Unatakiwa tu uamini hata kama hutaki. Sawa. Mimi nina uhakika kwamba Mungu amenipa neema na ninachokisema hata sasa hivi sio kwa sababu ya akili zangu. Mmenielewa? Kuna dada mmoja jana baada ya kuwa Roho Mtakatifu amenipa msukumo ya kuwauliza kwenye group kwamba hebu waulize hawa watu. Kwanza alisema na mimi kuhusu mfungo, watu wa mfungi. Sijui niliwaambia. Ndio maana imekuja ile ya kwamba nitakuwa sasa hivi nafungua grupu jingine. Why? Because I'm mfungi. I will only have those serious people. Na ukiwa very serious unatakiwa ufuate utaratibu. Kwa sababu I know mpaka umeamua kujiunga kwenye ile grupu jingine special la mfungo, wewe maana yake kiimani namna fulani unaelewa. Kwa hiyo wewe sitakwambia vitu ambavyo eti naogopa utaelewa vibaya. Wewe nitakwambia kabisa kanuni zenyewe. Of course nawaambia kanuni zenyewe humo pia, lakini hawa sitawaficha. Umenielewa? Yaani sitaongea kwa mafumbo wala nini. Okay. Sasa just understand. Okay. Tuelewe hiki. Kuna dada mmoja yeye akawa anaoteshwa, anaona kitaa alafu haina mwanga. Si umenielewa mpaka hapo? Nilivyotuma tu ule ujumbe, Mungu akamfunulia. Usifikiri dada ulifunuliwa na akili zako. Yule ni Roho Mtakatifu akamfunulia, akamkumbusha ile ndoto. Unajua ukiona ujumbe fulani kwenye grupu afu kakumbushwa kitu fulani, au hata wewe tu kwenye maisha yako ukaona kitu afu kakumbushwa ndoto, manake ndo jibu. Nakumbuka, ngoja niwaambie mimi, kuna ndoto moja niliwahi kuota. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu. Niko ofisini kwake, amenielekeza maelekezo ya fomu, bahasha, alafu bahasha ni kama naenda kumletea vyeti. Yaani sikawa naelewa sasa kanisa na vyeti, mahusiano yako wapi? Nikashindwa kuelewa kabisa. Na the problem, kuna wakati tunamzuia Roho Mtakatifu tunapoanza kutumia akili sana. Unaona hapo nilianza kuconnect kwa akili. Muda ulivyofika, I'm telling you, kile kitu ndo nikakielewa. Yaani muda umefika tap, akanikumbusha. Niko pale pale kwenye tukio nikakumbuka. Oh, you see, kwa huyu dada akawa amekumbushwa. Huyu dada alivyokuwa anaota kwamba kuna taa afu haina, haiwaki. Sawa, imezima. Maana yake unajua nini? Neno la Mungu halikuwemo ndani yake. Maana yake huyu alikuwa anamzuia Roho Mtakatifu asiseme naye kwa sababu hana neno ndani yake. Umenielewa eh? Mnanielewa? Dada kweli akawa ameelewa. Na alivyoniambia tu mimi akatafsiri yeye mwenyewe vizuri kabisa. Mimi nikachukua tu mstari wa Zaburi kwamba neno la Mungu ni taa. Umenielewa eh? Very simple. Nikamtumia, akaelewa, akafafanua vizuri, nikamwambia amina. Umenielewa? So lazima ujue kwamba Mungu anasema na watu, Mungu anasema na watu. Hivyo hujawahi kukaa unawaza kitu alafu unaingia kwenye group unakuta ule ule mstari. Lazima uelewe hiyo ni sauti ya Mungu. Shikilia huo mstari, usiuache hata kidogo. Ukiona kitu kimesemwa kwenye group, sawa, na ukakuta unakipitia, ule ni ujumbe wa Mungu. Unajua watu hawamjui kwamba Mungu anasema pia kupitia watumishi wake. Lazima mjue hicho. Umenielewa? Yeah. Kuna muda tu mimi napata msukumo, kwa mfano, kuna mstari mmoja nilishare hapo kwenye grupu. Unasema ulikuwa unaongelea nini? Unaongelea nini? Petro akamwambia Yesu kwamba sisi tumeacha vyote na kukufata wewe. Je, tutapata nini? Yaani ile ilikuwa sijui ni nani ilikuwa inamuhusu. Nikaiweka kwenye status. I think kuna watu labda ndo nanisikia sasa hivi pia Roho Mtakatifu anataka kusikia. Kuna mtu ni kama anajiuliza kwamba nikimfuata Mungu napata nini? Kasome ule mstari wa Mathayo, alafu utaona jibu. Jibu liko pale pale kwenye Biblia. Biblia inasema nini? Atapata mara 100 zaidi, lakini na uzima wa milele pia. Nataka nikwambie mbinguni kuna nyumba, sawa, nadhani mtakuwa mnaishi wapi? Kuna buildings my friend. Yaani usidhani utani, usidhani utani. Hebu muombe Mungu neema akuonyeshe siku moja. Kwa sababu hivi vitu hatuwezi tukaviongea tu.
Vinahitaji imani kubwa. Lakini nataka nikwambie kitu kwamba maarifa yako yataamua Mungu atembee na wewe kiasi gani. Ya, maarifa yako yataamua Mungu atembee na wewe kiasi gani. Maarifa yako yataamua. Maarifa yako yataamua Mungu akupe majibu ya maombi yako au asikupe. Kwa sababu kuna vitu ukipewa ndo utamwacha kabisa, unaenda kwa shetani. Kuna vitu ukipewa ndo utabweteka kabisa, ndo shetani atakuja akumalizie tu pu. Mungu anakuwazia mema. Biblia zinasema kwenye Yeremia 29:11. Mungu hatuwazii mambo mabaya, Mungu anatuwazia mambo mema. Matumaini siku za baadaye. So ukiona hajakujibu sio kwa sababu amekuwazia vibaya. Anajua akikupa, my friend. Hey. No, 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 no. Kwa mfano, kuna imani ambayo unayo wewe, kuna malaika aweza akakutokea. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Imani yako. Kwa mfano wewe huamini katika malaika. Japokuwa unaona kina Paulo wanatokewa na malaika, kina Kornelio, kina Petro na wengine kibao. Ndio maana inabidi ukiwa na shida ya imani, maana yake hutaamini kilichoandikwa kwenye Biblia. Utasema walikuwa kina Petro. Nadhani Mungu amebadilika. Amebadilisha utaratibu kwani? Yesu amekufa msalabani, kamodify vitu ndo vimekuwa, yani ndo imekuwa zaidi ya unavyoona kwenye Agano la Kale. Yani tunakutana nao. Umenielewa? Sasa mfano kama imani haijakuwa ikafika ikainuliwa sana, kuna wakati malaika anaweza akakutokea, my friend, ukaanza kukimbia na hawezi akakutokea. Yes, mpaka ufike sehemu yani yeye, kwa sababu Mungu anaweza kujua imani yako, ajue kabisa hivi, yani huyu imani ilipofika sasa hivi, hata nikimtuma malaika wangu hata kimbia. Yani atamsikiliza. Lazima uwe na maarifa, hata uwe na maarifa ya kujua kuna vitu ukiviangalia unajua huyu ni malaika wa Mungu. Kama huna hivyo vitu sasa, how utakimbia? Na Mungu sasa hataki hivyo vitu. Mungu hafanyagi vitu vya kubeti. Mungu habeti. Umenielewa watoto wa Mungu, eh? So we have to know that. We have to understand. Kwa hiyo maarifa yako ndio yanakuzuia usipokee. Usianze kumlaumu Mungu. Oh, mbona nijibu? Mimi naomba nijibu, naomba nijibu, naomba nijibu. Maarifa yako, maarifa yako. Yes, maarifa yako. Ndio maana kuna wakati utaomba hiki utapewa hiki. Yeah. Unadhani kila maombi unachoomba Mungu anakupa hicho? Kuna muda utaomba hiki atakupa hiki. Nimewapa mfano, unataka dhahabu unapewa jiwe. Kwa sababu ya maarifa yako ulionayo. Yes. Yeah, unapewa according to maarifa ulio, sababu hiyo ndo imani yako. Na remember, imani ndo mkono wa kupokea. Haupokei kitu chochote kilicho juu ya imani yako. Yaani unapoamini ndo unaishia hapo kupokea. Kwa sababu imani ndo ina convert vitu ambavyo tumeshapewa rohoni vije kwenye mwili. Umenielewa eh? Yeah. Kwa lazima uhakikishe unainua imani yako. Imani huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu lenyewe ndo maarifa ya kimungu hayo. Unachonisikia sasa hivi wewe, hiki ndo maarifa. Hiki ulichokisikia ndo kinachoinua imani yako. Hizo audio unazosikia ndo hizo ndo maarifa hayo. Kuna watu mpaka leo wanauliza maarifa ndo nini? Ndo hiki. Sasa shida wewe ukioni kama maarifa unafikiri tu ni story. Yeah. Yaani unafikiri ni story, ndo shida. You think ni story. Ndo maana ni ngumu imani yako kuinuka. Kwa sababu ni story. Ni story kwa sababu huandiki. Huna daftari, huandiki. Mimi nikiamua kuwapigia picha humu madaftari ambayo mimi ninayo humu. Hey. Nyie mnafikiri maarifa yanatafutwaje? Kizembe tu yani unakaa tu yani unakaa tu yani tunanunua vitabu. Mimi mfano mtumishi mmoja hivi Mungu akanipa msukumo ninunue vitabu vyake vyote. Nadhani kimebaki kimoja. I'm telling you kuna vitabu vya nchi za nje huko navitafuta. Yaani hata kama kinauzwa laki nitakinunua. Lakini Tanzania hakipo. But the day ambayo nitaenda kwenye hiyo nchi, I have to find those books. Lazima nizitafute hizo vitabu. Yaani nitaandaa budget kabisa ya kununua vitabu. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Mungu atusaidie sana. Okay, let me try. Ngoja nitakuja nijaribu Amazon kuagiza. But I see this guy, this guy, this guy, this guy. Ngoja nje wanapigia. Kuna jamaa mmoja anauza vitabu hivi vya sema za wananchi tu hawa wa kawaida wa duniani. Sijui nini, Rich Dad Poor Dad.
Hivyo vyote si vya nje. I don't know kama wanaviprint hapa hapa Tanzania, lakini kama vinatoka nje I will find it that way. Yani hapa hapa nawafundisha, naanza tena kutafakari. Nimepata jibu, namshukuru Roho Mtakatifu. Okay. So watoto wa Mungu, ninawaombea sana muwe na kiu. Weka mkono kwenye moyo wako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema, rehema na upendo wako. Asante kwa fundisho, asante kwa neno, asante kwa maonyo yako. Tunaliinua jina lako, hakika wewe ni Bwana Mwokozi. Ninaombea kiu ya neno lako watoto wako hawa, kiu ya neno lako, kiu ya maarifa ya kimungu. Baba, waepushe na kila imani za udanganyifu, kila maarifa ya uongo yasipate nafasi yakaharibu imani zao, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Kiu ipite kwenye moyo wake huyo dada, huyo kaka. Kila vizuizi vinavyozuia asisome neno, nafungua macho yake ya rohoni, nafungua ufahamu wake wa rohoni, achia macho yake, kila nguvu inayozuia asiweze kusoma neno katika jina la Yesu Kristo. Naenda kinyume na roho ya kugailisha kusoma neno, hiyo roho naipiga kwa upanga na radi katika jina la Yesu Kristo. Iachie macho, iachie masikio, iachie ufahamu wake, achia utayari wake, achia utayari wake wa kusoma neno, achia utayari wake, utayari wake wa kusoma neno. Nguvu yoyote ya adui iliyozuia utayari, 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 kwa jina la Yesu Kristo, utayari, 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 achia utayari wake kwa damu ya mwana kondoo. Damu Yesu ipite kwenye macho yako, ukaone kile Mungu anataka uone, ukasikie kile Mungu anataka usikie, katika jina la Yesu. Kiu ya neno lake, ukasome neno lake kwa kiu na ukalitafakari na kulielewa sawasawa na roho wa ufunuo, katika jina la Yesu, amen.